Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin leo hii ametangaza msaada wa dola milioni 400 za silaha mpya kwa Ukraine wakati wa ziara yake mjini Kiev, wiki 2 tu kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani. Haya yanatokea wakati ambapo rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amemwambia rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba yuko tayari kuunga mkono juhudi za amani nchini Ukraine. Tatu Karema na mengi zaidi.
Ziara hiyo ya Austin ambayo ni ya nne nchini Ukraine na labda ya mwisho kama waziri wa ulinzi wa Marekani ilitarajiwa kuangazia juhudi za Marekani za kuisaidia Ukraine kuimarisha ulinzi wake wakati vikosi vya Urusi vikipiga hatua mashariki mwa nchi hiyo. Wakati wa mkutano wake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Austin alimhakikishia kuhusu mwendelezo wa msaada wa Marekani kwa taifa hilo. Ziara ya Austin inakuja kabla uchaguzi wa urais wa Marekani wa Novemba 5, ambapo rais wa zamani Donald Trump anagombea dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Democratic Kamala Harris. Trump ameashiria kusita kuendeleza msaada huo kwa Ukraine, hatua ambayo huenda ikainyima Ukraine mfadhili wake mkubwa wa kijeshi na kifedha. Hata hivyo, Austin amepuzilia mbali wasiwasi huo. Huku hayo yakijiri, rais wa Urusi Vladimir Putin alikutana jana na mwenzake wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan mjini Moscow kwa mazungumzo yaliyoendelea hadi usiku wa manane kuamkia leo. Kupitia mfasiri, Sheikh Mohammed alimwambia Putin kwamba wanaendelea kuongeza juhudi za kusimamia ubadilishanaji wa wafungwa.
أنتهز هذه الفرصة لأشكركم على تسهيل مهمة وساطة الإمارات قبل أيام لتبادل الأسرى بين روسيا وأوكرانيا، وهذه هي الوساطة التاسعة منذ بداية العام الجاري.
Nachukua fursa hii kukushukuru kwa kufadhili ujumbe wa upatanishi wa Umoja wa Falme za Kiarabu siku chache zilizopita za kubadilishana wafungwa kati ya Urusi na Ukraine. Hii ni duru ya tisa tangu mwanzoni mwa mwaka huu.
وأنا أعتز بالعمل معكم في هذا الجانب الإنساني للإمارات
Ni fahari yangu kushirikiana na wewe katika suala hili la kibinadamu na UAE iko tayari wakati wowote kwa juhudi za ziada kuhusiana na suala hili na msaada wowote kusaidia kutatua mizozo katika njia inayoshughulikia maslahi ya pande zote na kuunga mkono amani duniani.
أوكرانيا، وهذه هي الوساطة التاسعة منذ بداية العام الجاري. وأنا أعتز بالعمل معكم في هذا الجانب الإنساني للإمارات مستعدة دائما.
Awali Putin alikuwa amewapongeza Sheikh Mohammed na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kwa juhudi za upatanishi kuhusu Ukraine. Mbali na hayo, wakati wa mkutano na balozi wa Urusi Georgi Zinoviev, naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini Kim Hong-kyun alilani hatua ya Korea Kaskazini ya kupeleka vikosi vyake Urusi na kusema inasababisha tishio kubwa la usalama kwa Korea Kusini na jamii ya kimataifa. Hata hivyo, ubalozi wa Urusi umemnukuu Zinoviev akisema ushirikiano wa Urusi na Pyongyang haulengi maslahi ya usalama ya Korea Kusini. Katika mazungumzo na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte hii leo, rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema nchi yake haitakaa kimya kuhusiana na ushirikiano huo wa kijeshi. Katika ujumbe kwenye mtandao wa X, Rutte amesema uwezekano wa Korea Kaskazini kupigana pamoja na Urusi katika vita vyake utasababisha kutanuka kwa vita hivyo.
Msikilizaji, na wapiga kura nchini Moldova wameridhia kwa wingi mdogo kujiunga na Umoja wa Ulaya kufuatia kura ya maoni ya jana Jumapili iliyokumbwa na madai ya uingiliwaji na shutuma za ununuzi wa kura. Rais wa Moldova Maia Sandu anayeunga mkono Umoja wa Ulaya ametangaza leo kwamba kambi yake imeshinda katika mapambano yasiyo ya haki na kusisitiza kuwa kulikuwa na jaribio la kuharibu demokrasia na kuathiri matokeo ya uchaguzi. Sandu amemtuhumu kigogo anayedaiwa kufadhiliwa na Urusi kula njama ya kuvuruga zoezi hilo. Iddi Ssessanga na taarifa kamili.
Kura zilizohesabiwa zinaonyesha asilimia 50.39 ya wapiga kura wamekubali kujiunga na Umoja wa Ulaya, wakati asilimia 49.61 wamepinga. Kura ya hapana ilikuwa inaonekana kuwa mbele hadi kura elfu chache za mwisho zilipohesabiwa kutoka kwa raia wengi wanaoishi nje ya nchi. Kushindwa kwa kambi ya ndio kungekuwa janga la kisiasa kwa serikali inayoelemea upande wa magharibi ambayo iliunga mkono kwa nguvu kampeni ya kujiunga na Umoja wa Ulaya. Hii ndiyo hali iliyowakabili viongozi wa serikali akiwemo Rais Maia Sandu ambaye alidai kuwa kuna makundi ya wahalifu yanayojaribu kuharibu mchakato wa uchaguzi. Katika mkutano na waandishi wa habari, Rais Sandu amesisitiza kuwa kulikuwa na udanganyifu wa kura na uingiliaji wa kigeni, akisema mfumo wa sheria haukufanya vya kutosha kuzuia vitendo vya ufisadi.
Ce s-a întâmplat ieri, dar și în ultimii
Kilichotokea jana, lakini pia katika miaka 2 iliyopita, ni shambulio dhidi ya demokrasia na uhuru wa watu wetu, shambulio dhidi ya matarajio ya watu wetu kuwa sehemu ya familia ya Ulaya ya amani. Maadui wa watu wetu wanataka Moldova iliyogawanyika, yenye hofu.
Wanataka watu wa Moldova watilie shaka nguvu na umoja wao. Majambazi wanaotaka kurejea madarakani kwa gharama yoyote walitaka kutumia demokrasia kama uhalifu.
Ca pe o slăbiciune.
Serikali ya Moldova inadai kuwa Moscow imeongeza juhudi zake katika kampeni ya vita mseto ili kuyumbisha utulivu wa nchi hiyo na kuzuia juhudi zake za kujiunga na Umoja wa Ulaya. Tuhuma hizi zinajumuisha ufadhili wa makundi ya upinzani yanayoipigia debe Urusi, kueneza taarifa za upotoshaji, kuingilia kati uchaguzi wa ndani na kuunga mkono mpango mkubwa wa ununuzi wa kura. Mjini Brussels, Tume ya Ulaya imesema inaiunga mkono Moldova katika juhudi zake za kujiunga na Umoja wa Ulaya, huku ikisisitiza kuwa uchaguzi huo ulifanyika chini ya uingiliaji wa Urusi. Msemaji wa tume hiyo Peter Stano amesema kulikuwa na vitendo vya ununuzi wa kura na uhamasishaji wa wapiga kura kwa njia zisizo halali. Katika uchaguzi wa rais, Rais Sandu alijipatia asilimia 42 ya kura, lakini hakuweza kupata wingi wa kutosha na hivyo atachuana na mpinzani wake Alexander Stoianoglo katika duru ya pili ya uchaguzi tarehe 3 Novemba. Hata hivyo, wataalamu wanatabiri kuwa upinzani wa ndani dhidi ya kujiunga na Umoja wa Ulaya unaweza kuwa na matokeo mabaya katika mustakabali wa kisiasa wa Moldova. Moldova yenye wakazi wapatao milioni 2.5 iliomba kujiunga na Umoja wa Ulaya mwaka 2022 kufuatia uvamizi wa kijeshi wa Urusi nchini Ukraine. Hadi sasa imepata hadhi ya kuwa mgombea na mazungumzo ya wanachama yameanzishwa.